Ya, tunamshukuru Mungu tumefika salama. Mimi nimeingia toka jana asubuhi. Maandalizi mazuri, mechi kubwa, mechi ngumu, mechi ya tafu ambayo tunahitaji ushindi kwa hali na mali. Kwa hiyo naamini maandalizi yapo vizuri. Kwa upande wetu sisi kama mashabiki, mdogo mdogo asto asto watu wanasogea. Lakini naamini kwa upande wa wachezaji nao watakuwa fiti. Kwa hiyo mpira utakuwa bomba sana.
Unadhani matokeo ambayo Simba alikuwa akiyapata kwenye michezo iliyopita hii leo inakwenda kumuongezea hasira ya kuhakikisha kwamba wana Simba wanafurahi hapa?
Ya, tumetoka kwenye matokeo ya Champions League tumepoteza. Tumeishia hatua robo finali, lakini pia tumetoka kwenye CRDB Federation Cup, mwisho wa siku nako tumeishia katika hatua ya 16 bora. Kwa hiyo naamini sio mwendelezo mzuri na sio historia nzuri kwetu kama wana Simba. Tumezoea mara nyingi Simba akienda sana hatimaye fainali, hatujai kuishia yani mashindano awali awali ilikuwa ni kipindi cha nyuma sana kabla hatujajipata. Sasa hivi tumejipata kidogo, tulikuwa tunafika mbali. Lakini mwisho wa siku tunarudi kwenye ligi NBC Tanzania Bara. Matumaini ya mashabiki ipo chini sana, ipo ndogo vibaya mno. Kwa hiyo ni kurudisha ile moyo na morali kwa wachezaji wetu. Naamini hata wenyewe wanatambua kwamba tunahitaji kwenda kupambana. Tuna mechi 11 mkononi. Mechi 11 sio chache, ni nyingi sana. Ukihesabu mechi 11 kwa pointi 3 ni pointi 33. Sidhani kama tutaziacha nyuma. Mechi ya leo dhidi ya Ihefu bado, si bado Ihefu au wameshabadilisha jina?
Singida Black Stars, muda mwingine anaitwa Ihefu.
Mimi sijui kama Singida Black Star. Mimi najua ni Ihefu. Mechi ya leo dhidi ya Ihefu ni mechi ambayo tunahitaji matokeo kwa hali na mali. Ni mechi ambayo ya kuturudisha wanasimba katika ile morali yetu ya kwenda kupambania ubingwa. Kwa hiyo naamini watu tunaowategemea kwa muda huu ni wachezaji wetu. Wasiangalie watu wanazungumza nini, wanaongea nini. Muda tuliobaki nao huwezi kusajili, huwezi kufanya chochote kile. Waliokuwepo ndo watakwenda kupambana kuleta matokeo. Kwa hiyo lazima wakapambane, wabebe mioyo ya wanasimba. Tukapambane, tutengeneze ushindi, tupate matokeo. Matumaini yataanzia hapa kuelekea kulipata kombe hili. Mimi bado sijakata tamaa. Mechi 11 nyingi sana.
Ni kama baadhi ya mashabiki nje ya wewe wa Simba wamekwisha kukata tamaa, wamekuwa wakizungumza maneno ambayo kama yanawashusha morali hivi wachezaji.
Ya, timu siku zote inapofanya vibaya, hata kama ingekuwa ni wewe lazima ukate tamaa. Lakini mwisho wa siku hao hao waliokata tamaa watakuwa pia warudi nyuma waangalie tunahitaji nini kwa hao wachezaji. Na wale wachezaji nao watakuwa wakae watafakari kwamba hawa mashabiki wetu wanapambana na sisi kwa hali na mali. Walipo tunakuwepo. Mwisho wa siku tunajitahidi, tunajaza viwanja mikoani, mashabiki wanajitokeza kwa wingi. Lazima na wenyewe warudishe. Hebu kwanza wakae chini kidogo, warudishe ile, yani wajitahidi kurudisha ile performance kidogo iliyokuwa nzuri ya kuwavutia mashabiki. Kupoteza Champions League na kuja kupoteza CRDB Confederation moja kwa moja, hii tayari inarudisha morali chini sana. Lazima tujigange vizuri mno, na tukimalizana na mechi hii tuna mechi ngumu ambayo ni ya dabi. Mechi ya dabi historia yake tulionayo sio nzuri kwetu. Kwa hiyo nafikiri lazima warudishe ile morali. Morali ianzie hapa pale katika uwanja wa Liti. Wakiwa vizuri kwenye mechi hii, wakifanya vizuri, naamini huko mbeleni tutapambana. Tumebakiza shindano moja tu. Kwa akili, mwili, morali yote iko kwenye NBC. Kwa nafikiri tusipoteze kirahisi, turudi kwenye ile hali yetu ya kawaida.
Ni miongoni mwa michezo muhimu sana. Mnapopata ushindi hii leo hapo unakwenda kupunguza gepu la alama baina ya mpinzani wenu kuelekea katika mbio za ubingwa, ukizingatia kwamba mchezo unaofuata dhidi ya wapinzani wenu. Nadhani hii leo hii hali inakwenda kufanya kuwa ni miongoni mwa michezo ambayo Simba anaingia na makali zaidi kwenye mawindo hapa.
Ya, ni miongoni mwa mechi ambayo tunahitaji hari na morali kubwa, kwa sababu kama ulivyosema tunamaliza mechi hii tunaenda kukutana na mtani. Lakini kwenye msimamo wametuacha pointi 4. Pointi 4 sio nyingi sana. Tuna mechi naye mkononi, kwa hiyo zile tayari ni pointi 3 panapo majaliwa. Kwa hiyo leo hii tukitengeneza ushindi katika mechi hii itatuweka pia katika nafasi nzuri. Nafasi ile itatupa nguvu na morali ya kuelekea katika dabi. Dabi ni ngumu, hakuna asiyejua, na tunaenda tukiwa tumejeruhiwa kwenye historia ya goli nyingi sana. Kwa hiyo siamini kama hata wale wachezaji wanahitaji kudhalilika mara mbili kwenye msimu. Hata kama ingekuwa ni wewe usingekubali. Sawa, tunajitafuta, hatuko vizuri sana, lakini siamini kama wale wachezaji walioko Simba ni wabovu kiasi hicho kwamba kusema kwamba kila mechi wao wafungwe au tunakutana na timu ndogo ambazo zimekamia sana. Tuna wachezaji ambao ni wazuri, labda sijui ni nini kinaendelea au ni nini kimewafanya wakawa vile, la wamekata tamaa au kuna kitu gani kinaendelea. Mimi nafikiri warudi waangalie wana Simba, Mioyo yetu inavyoteseka, inavyovuja damu. Naamini wao pia wao ni wanadamu, lazima wajitoe kwa jasho na damu. Tunakutana na EF, timu ambayo kidogo imesajili sajili dirisha dogo, kuna mastrika ambao kidogo wana majina ya kushtua shtua kama kina Rupia. Kwa naamini watakuwa waje na attention kubwa, wasije kama giant wa soka, waje kama timu ambayo inakutana na timu ambayo inaenda kupambana kujiweka katika nafasi nzuri. Imehama kwao, imekuja kuhamia mji wa watu. Kwa hiyo ujue lazima wajitafute, wahitaji matokeo kwa udi na uvumba.
Ni kama kuna watu wanasema EF ni wahamiaji, lakini nje ya Simba kucheza na EF inacheza kama na timu mbili.
Sio timu mbili, zaidi ya sita. Yaani sio timu mbili tu, ni zaidi ya sita. Kwa hiyo hayo yote sisi tushayazoea. Kikubwa ni kupambana. Mpira unadunda, unachezwa dakika 90 na wale watu 11 ndani ya pitch ndio wanaenda kuamua kusema kwamba sijui kuna nini na nini kinaendelea. Hayo mengine ni matokeo baada ya habari. Tupambane kwanza, tuangalie dakika 90 zile wachezaji wetu wa fight, tupate matokeo. Mimi naamini EF sio timu ambayo tuna historia kwamba yani imetuzoea zoea. Sisi ndo tumeizoea EF. Hatuna historia ya kupoteza poteza mechi kwake kirahisi hivi.
Sasa labda niambie baby, kwa upande wa EF wameonekana kama wakizungumza maneno ya kwamba kama wanaiweza hivi Simba, nadhani nini haswa kinawapa jeuri?
Kujinadi ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Mtibwa Sugar yenyewe inakaribia kushuka daraja, lakini bado ukienda kusimama nao hivyo wanakuambia tunaenda kumfunga tunayekutana naye. Kwa hiyo kwenye mpira mazungumzo yapo na vitendo pia vipo. Kwa hiyo swala la kujinadi EF kwamba tutamfunga Simba ni vitu vya kawaida. Mara nyingi tu wanajinadi, lakini tunakutana nao na tunapata matokeo. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwetu. Labda tu wanataka kutumia advantage kwamba hii Simba sasa hivi imeanza kuchechemea, inataka kudondoka kidogo. Kwa hiyo sasa ukikutana na timu ambayo imetoka kufungwa inakujaga kitofauti sana. Kwa hiyo wajipange vizuri.
Uhofi kukutana na EF katika uwanja wao hapa nyumbani?
Kiukweli sihofii kukutana na EF katika uwanja wa Liti Singida. Ni uwanja ambao sometimes zamani tulikutanaga na Singida Fountain Gate, ulikuwa uwanja ambao tunapata matokeo kwa tabu, dakika za jioni ndio huwa tuna win win. Lakini leo lazima tukapambane. Nimekwambia tumetoka kujeruhiwa, hatutokubali. Tukiachana na hizi point hapa tutapoteza direction. Yeah.
Na kama watawazoea zoea hivi,
Hatuwezi, yani wanatakiwa watambue kwamba Simba imekuja hapa inataka matokeo. Tumebakiza kombe hili. Tunakuwa tupambane. Yeah.
na unaamini ili mnalipata?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Watu wanajiuliza mbona Baby Mary anapokuwepo Simba ipo, akati tamaa kwamba jamani Simba imepoteza, Baby Mary abaki Dar es Salaam sasa alale.
Hapana, siwezi kukata tamaa. Unapokata tamaa inakuwaje? Lazima tuendelee kupambana kwa sababu hakuna timu ambayo haifungwi. Na tunapoendelea kujitoa hivi hata wenyewe wataona kwamba mbona hawa watu tunapata kwanza, huenda hatujui ni nini kipo mpaka tunapata matokeo kama haya. Lakini bado narudia kusema hatuna wachezaji wabovu staili hiyo kusema kwamba sisi tufungwe mechi, sijui tumetoka Misri tumefungwa, Kigoma tumefungwa na hapa tena tufungwe. Sio kweli.
Na Simba hawezi kukubali kupoteza hiyo back to back.
Tukipoteza back hapa tutatafutana.
Hii baby nikutafute baadaye, niambie anakufa ngapi leo.
Hiyo ngapi tuachane nayo kwanza, mambo bado ni magumu, tujitafute kwanza kidogo.
Asante.
Haya.